Kilichomkuta mkaidi aliyefaidi kabla ya siku ya sikukuu ya Idi inasikitisha sana. Awali ya yote nikutakie Idi Mubaraka. Karibu sana katika chaneli yetu ya Hastenic Production kwa simulizi kemkem. Kama bado hauja subscribe, usisahau kusubscribe na kuturn on notification bell ili upate taarifa kwa kila simulizi zetu mpya. Pia like na comment yako ni muhimu, mpenzi mtazamaji wetu. Tuanze. Siku ya Idi el-Fitri ilipowadia, kila kona ya mtaa wa Mwangaza ilifurika na shamra-shamra za sikukuu. Watoto walikimbizana mitaani wakiwa wamevalia mavazi mapya, huku harufu ya pilau na biriani ikitawala angani. Kila mmoja alifurahia siku hiyo tukufu, isipokuwa Bwana Amani. Bwana Amani alikuwa tajiri mkubwa anayejulikana kwa anasa zake na tabia yake ya kutojali dini. Mwezi mzima wa Ramadhani uliopita hakuwahi kufunga hata siku moja. Wakati wengine wakifunga na kuomba dua, yeye alikuwa akila hadharani, akicheka na kudharau wale waliokuwa wakishiriki ibada. "Mbona nijiteseke na njaa wakati nina kila kitu?" alikuwa akisema. Watu wa mtaa walimuona kama mtu asiyejali dini, lakini hawakumpa maneno makali. Walimuombea tu apate uongofu. Sasa, siku ya Eid el-Fitri, Amani aliamua kufanya sherehe kubwa zaidi kuliko mtu yoyote katika mtaa huo. Alinunua ngamia 50 na kuwachinja, akatayarisha biriani na wali wa kila aina, nyama choma, sharubati na mapochopocho mengine yasiyohesabika. Alialika mtaa mzima kuhudhuria sherehe yake, akitarajia watu waje kwa wingi na kumpongeza kwa ukarimu wake. Lakini muda ulivyozidi kwenda, hakukuwa na mtu hata mmoja aliyefika. Masufuria makubwa ya chakula yalikuwa yakiendelea kutoa mvuke, lakini hakuna aliyekuja kula. Alituma watu wake kwenda kuwaita majirani, lakini kila mmoja alikataa. Wengi walisema, "Hatuna haja ya kula chakula cha mtu aliyedharau mwezi mtukufu wa Ramadhani." Amani alijikuta peke yake katika sherehe yake kubwa. Alipita mitaani, akiona jinsi familia zilivyokusanyika kusherehekea Eid kwa upendo na furaha. Hakukuwa na mtu hata mmoja aliyekuwa tayari kushiriki naye. Alianza kusikia uchungu moyoni.